Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne sawa na Ramadhan 10 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika serikali yaeleza faida umeme kutoka nje, yasema hakuna upungufu kumaliza machungu kaskazini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ngorongoro yavuna bilioni 694 za utalii miaka minne. Habari katika ukurasa wa pili. TRC mguu sawa treni za mizigo SGR. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. NHIF yafikia ukwasi wa bilioni 95 yaokoa bilioni 22. Usimamizi mfuko watumishi 36 wakiona. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ajira 1000 zaja zimamoto na uokoaji. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Sarungi azikwa wanawe viongozi watoa ya moyoni. Habari katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yatoa bilioni 1.4 mikutano ya ALAT. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika watoto wa Sarungi wamzika kinamna, ni Maria na ndugu zake waliopo nje ya nchi. Yeye asema sababu za kiusalama zimewakwamisha. Lissu jaji Warioba Zito wamwelezea kiundani Profesa Sarungi, alama zake Moi, klabu ya Simba za kumbukwa wadau washauri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Askofu Mono mrithi wa Sendoro KKKT Dayosisi ya Mwanga. Habari katika ukurasa wa 5. Siri nyuma ya ununuzi wa umeme kutoka Ethiopia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Katibu mkuu wizara ya nishati Felchesmi Mramba amesema uamuzi wa Tanzania kununua umeme kutoka Ethiopia si kwa sababu kuna upungufu katika uzalishaji, bali ni jambo lenye faida kuliko hasara. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi ukurasa wake mbele limeandika siri ya Simba Yanga zinavyobeba kubomoa soka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Gazeti hili likinukuu watu mbalimbali akiwemo Celestin Mwisigwe, anasema hili si tukio ambalo linazungumzwa Tanzania pekee, hadi mataifa mengine ya Afrika yanalizungumzia pia. Ni aibu na linaweza kusababisha soka letu kuporomoka. Vyombo husika visiliangalii tu kwa kutoa maamuzi, lakini vilitibu lisijirudie. Mtemi Ramadhani yeye nukuu yake anasema, ili tusifike pabaya, mamlaka zitoe adhabu kali kwa wakosaji, tusiogopane. Fulani hakutokea kwenye mechi, sheria inasemaje? Sheria na kanuni hizi zitekelezwe kwa Gwambina, Mashujaa au Mtibwa tu, iwe kwa yoyote. Aden Rage anasema TFF wanapaswa kuwa wakali kwa hiki kinachotokea, kanuni zizingatiwe na taratibu zifuatwe ili kukomesha matukio yasiyofaa kwenye soka letu. Lazima tukubali Simba na Yanga timu kubwa, na maamuzi dhidi yao yafanyike kwa makini na uweledi. Huyo ni Aden Rage, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi.
Tulitazame sasa gazeti Majira lenye limeandika Mramba anika faida za kuuziana umeme, asisitiza kununua umeme kwa mikoa ya kaskazini kuna manufaa kwa mikoa husika, afafanua faida za mradi wa TAZA. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika mrithi wa Askofu Dr. Sendoro Dayosisi ya Mwanga patikana, habari katika ukurasa wa 4. Watalii milioni 2.9 kutembelea hifadhi ya Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanachama milioni 2.2 wasajiliwa NHIF miaka 4, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vyama vya CCM Chadema vyafanya kikao da Dodoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB yabeba mkutano wa 39 wa ALAT, habari katika ukurasa wa 8. Israel yasitisha usambazaji umeme Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika pombe, sheria na ukatili wa watoto bado kitendawili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 15. Pata nakala yako gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, Tanzania ina umeme mwingi, ni kauli ya katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, asema pia inaweza kuuza nje, ataja sababu za kununua wa Ethiopia kwa matumizi ya kanda ya kaskazini. Habari katika ukurasa wa pili. 3776 kiasi cha megawati za umeme zinazozalishwa nchini. Mikakati mipya kuunda biashara saa 24 Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 6. Gazeti limeandika TMA yafuatilia athari kuhusu kimbunga Jude. Habari katika ukurasa wa 6. Ridhiwan aongoza kuagwa kwa marehemu Profesa Sarungi. Habari katika ukurasa wa 2. NHIF yataja mafanikio yake iliyoyapata kwa miaka 4. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania mwenyeji shirikisho la vyama vya mawakala Afrika. Habari katika ukurasa wa 10. Mwanachuo matatani akituhumiwa kuchapisha picha za uongo TikTok. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika wanafunzi wa chuo cha Kobeti kilichopo wilayani Lushoto mkoani Tanga, Bonus Oscar amefikishwa mahakamani akidaiwa kuchapisha picha za uongo katika mtandao wa kijamii wa TikTok. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 19. NMB yatoa milioni 170 mkutano wa ALAT. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele imepambwa na habari picha ikimuonyesha mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa Dodoma jana. Kushoto ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na kulia ni katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika majeraha Chadema Lissu, mkakati wetu huu hapa, agusia matamanio yake kuwafuta madc msajili wa vyama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yatetea uamuzi wa kununua umeme nje ya nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Wawili wathibitika kuugua mpox nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikao mawaziri watatu walimu wasio na ajira chapanguliwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. NHIF yafungia vituo 11 kadi 13,000 za naswa kwa udanganyifu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Samia ndio alimtibu mwanangu, Warioba akumbuka msimamo wa Kinana. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wachumi wadokeza kiashiria misaada kupungua, wataka BOT ijipange upya. Shahidi aisimulia mahakama mlinzi alivyomuua bosi wake kwa risasi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika dabi Yanga Simba njia panda, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kuingiza umeme kutoka Ethiopia. Katibu mkuu Mramba aeleza utaingia kupitia mpaka wa Namanga. Makubaliano kati ya Tanzania na Ethiopia yameshafanyika, habari katika ukurasa wa 4. Chalamila atoa somo kifo cha Profesa Sarungi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika benki ya NMB yabeba mkutano wa 39 wa ALAT, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Isaka wataka vijana kujiunga na NHIF, mbioni huduma kurejea Aga Khan, habari katika ukurasa wa 3. TCRA yatoa elimu wakati wa kuadhimisha siku ya wanawake duniani, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele.
Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye limeandika dabi yaliza wengi kwa hasara waliopata Yanga Sports Club yajipanga kwenda kasi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni dabi ya 13 kwa Simba na Yanga kukimbiana uwanjani katika dabi ya ligi kuu bara tangu mwaka 1965. Habari picha inaonyesha picha za mashabiki mbalimbali wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Simba TMA mechi ipo, shirikisho ni Simba dhidi ya TMA saa 10 kamili jioni KMC Complex. Champions League hii leo ni Barcelona dhidi ya Benfica saa 2 na dakika 45 usiku. Leverkusen na Bayern Munich ni saa 5 kamili usiku. Liverpool na PSG ni saa 5 kamili usiku. Zote ni za leo Jumanne. Lakini pia gazeti hili limeandika simu moja tu inarudisha Yanga Simba Sports Club derby 114. Pambano hilo lililoahirishwa lilikuwa ni la 114 kwa timu hizo tangu mwaka 1965. Shirikisho leo Jumanne ni Kagera dhidi ya Namungo saa 12 kamili jioni Kaitaba. Lakini pia gazeti hili lina hadithi ya kwa mtoto wa bunduki katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba kuikabili TMA shirikisho. Simba itashuka dimbani leo kucheza na TMA Stars kuwania kufuzu hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la CRDB, uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaipa masharti mazito TFF. Klabu ya Yanga imeliomba shirikisho la soka nchini TFF kuivunja kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu Tanzania bara, kwani hawana imani nayo. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukarabati viwanja vilivyofungiwa kukamilika mapema. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msanii Nicole Berry apandishwa kizimbani, habari katika ukurasa wa 23. Diouf onyesha njia kwa vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.